Saa heri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu.
Sasa tumeona kwamba ujumbe ni wa mbingu, ujumbe ni wa haraka, alafu ni wa milele. Unasubiri nini? Kwa nini sasa usipige magoti na kwenye boksi hili ukaweka kitu ambacho Mungu atakusikia kwa haraka? Na hicho kitu ni kwamba usipoomba nguvu za Roho Mtakatifu hauwezi kwenda na ujumbe. Tumalizie kwenye mada yetu ya jana. Ufunuo sura ya 7 fungu la kwanza mpaka la 8. Watu wanawekwa muhuri, lakini hawawekwi muhuri. Sasa shida ni kwamba ukikana huu ujumbe alafu usipotoka kuupeleka wewe, na wewe upokei muhuri. Sasa na hasara ni ya nani? Kwa sababu anayewezesha ujumbe huu uweze kuhubiriwa ni Roho Mtakatifu. Na Yesu mwenyewe aliwaona hata wale mitume, tunaambiwa wakati walipokuwa pale Yerusalem wakaomba Roho Mtakatifu ashuke wakati wa Pentekoste, ndipo walipofanya kazi kubwa ambayo haijawahi kutokea mpaka kizazi hiki. Na hapa tunaambiwa lazima tuifanye hiyo kazi kwa sasa. Ukisoma Matendo sura ya kwanza nafikiri fungu la 6, utakuta wanafunzi wanamwambia Yesu, huu ndio wakati ambao unakwenda kutuletea ufalme. Yesu anawaambia, sio kazi yenu kujua nyakati za Mungu, ila ninyi mko hapa kama wajumbe. Ninachojua mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Ukishindwa kuwa shahidi wa Mungu, wewe hauna Roho Mtakatifu. Shetani amekukalisha kwenye masimango, shetani amekukalisha kwenye manunguniko, shetani amekukalisha kwenye kuchunguza maisha ya watu, na vitu hivyo vyote vinakwenda, unashindwa kutoka kwa sababu hauna Roho Mtakatifu kwenye moyo, umeruhusu kitu kingine. Ila Yesu anasema, ninajua mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu hapo nyumbani Yerusalem, mtakuwa mashahidi wangu hapo Samaria, mtakuwa mashahidi wangu Yudea na miisho ya nchi. Huo ndio ujumbe wa malaika watatu. Huwezi ukawa shahidi wa Mungu bila kuhakikisha kwamba umetangaza vitu vitatu. Mche Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Msujudieni yeye. Bwana Yesu asifiwe, aliyefanya mbingu na. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza, anapotoka huyu mjumbe, nimesema usisubiri kuona malaika mwenye mabawa. Malaika ni wewe. Na ukikataa, jua unanyemelea kwenye chapa ya mnyama katika yale makundi yake matatu. Aidha uwe kwenye kundi la nabii wa uongo, aidha uwe kwenye kundi la mnyama, au uwe kwenye kundi la joka. Na mnyampara anayemtegemea mnyama wa pili wa Ufunuo sura ya 13 ambaye ana pembe mbili lakini ananena kama joka, ambaye anaonekana ni mpole kama kondoo lakini amejificha nyuma na ajenda za shetani. Ndio maana anaitwa ni mnyama mwenye pembe mbili. Tutakuja kuangalia alivyoibuka, taifa la Marekani lilivyoibuka. Limeibuka kweli, kuna USAID, unaenda unajaribu kuangalia, ndio linalotoa misaada, linafanya nini? Kweli ni pole kama kondoo, lina mamlaka, pembe. Kwa sababu unapozungumzia habari ya pembe ni mamlaka, ni mnyama mwenye mamlaka, lakini pamoja na mamlaka alionayo, lakini ni kondoo, ni mpole, anasaidia watu, lakini ukimkorofisha akiinua pembe unakung'utwa. Ndio maana Saddam Hussein hayupo. Pembe ni kondoo ambaye ni mpole lakini anapiga.
Ndio maana ukienda po Uarabuni amevuruga na ana washirika wake. Kwa hiyo huyu atanena kama joka. Muda wa kunena kama joka ukifika, ikiwa sasa wewe haujapokea muhuri wa Bwana hautasimama. Ndio maana hawa 144,000 wanaonekana kusimama kwa sababu wamepokea ujumbe wa malaika wangapi? Na walipopokea ujumbe wa malaika watatu, Mungu anasema si wakati wa kuharibu. Mungu ametuweka tena kwa mwaka 2022 ili kwamba tusimame wakati malaika wanaendelea kusubiri kuangamiza, na wapo wengine wameshikilia pepo. Tuhakikishe tunapita kutoa ujumbe ili watu wa Mungu wapate mihuri, waweze kusimama wakiwa miongoni mwa wale 144,000. Na ndio maana ukienda sasa katika fungu la 6, Ufunuo sura ya 6 fungu la 14 na 17, unaona sasa anasema hapa tayari mihuri imepigwa katika Ufunuo sura ya 7. Ni nani atakayesimama wakati siku ya Bwana inakuja kwa uharibifu? Nani atakayesimama? Hivyo utasimama na nyumba ambayo ulikuwa ukiijenga ukashindwa kuhubiri Injili na sasa umekosa muhuri wa Mungu, unaweza kusimama? Kwa sababu wanaosimama, tunarudi pale kwenye Ufunuo sura ya 7 fungu la kwanza, watakaosimama ni wale 144,000. Wewe utasimama? Mwaka huu ni mwaka wa kumwomba Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo vita imekuwa kubwa. Sasa watu wanaona hawawezi tena kusimama mbele za Mungu, wanaanza kukimbia, wanaikimbilia milima iwaangukie. Wale ambao walikuwa ni watawala wa nchi wanashindwa kusimama, lakini hakuna anayesimama. Mwaka huu usihangaike na vitu vidogo vidogo. Kusudia kuhubiri, kusudia kufanya kazi ili uweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla 144,000 kusimama, wanapitia kwenye changamoto ambazo ikiwa hauna nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi kuzipitia. Changamoto ya kwanza tumeiona ni hii ya Ufunuo sura ya 13 fungu la 11 mpaka 18. Na hapa ni wakati ambapo anaibuka mnyama wa pili katika kuwatesa watakatifu. Na huyu atawezesha, jana tulizungumzia, atawezesha sanamu kutiwa pumzi. Sanamu hii zimeshasimamishwa toka wakati wa marehemu Tony Palmer ambaye alihubiri kitu kinachoitwa Unity in Diversity, akafanikiwa kulirudisha kanisa la Lutheran kutoka kule ambako walikuwa wamekosana miaka mingi iliyopita. Baadaye wakafanikiwa kuleta dini zote sehemu moja katika uvuli mmoja. Baadaye wakafanikiwa kupenya katika baraza kuu la makanisa ambalo linaitwa World Council of Churches. Baadaye wakaingiza ndani yake viongozi wa dini zote ambazo unazijua katika dunia hii, Shinto, Confucius, Islamic, wote wakaingia hapo katikati, wakasaini mikataba ya umoja katika mfarakano wa imani. Mimi sijui lugha imekaaje. Yaani ni umoja katika mfarakano wa imani. Na sasa kinachosubiriwa ni utekelezaji wa yale yaliyokuwa yameandikwa kwenye hiyo mikataba, kitu ambacho kiko karibu sana. Sasa wewe wakati anaenda, wakati watu wanagongwa muhuri, Mungu ashukuriwe kwa sababu mwaka huu Mungu amekulinda tena ili upokee muhuri. Semeni amina. Sasa unapotoka katika mizunguko yote hii ambayo tunaizungumzia hapa, ukienda katika sura ya 14 fungu la kwanza mpaka la 5 utaona washindi wanaosimama. Ufunuo 14 1 mpaka 5. Na baada ya hawa washindi wanaosimama kwenye Ufunuo 14 1 hadi 5, Utakuta hawa wamemshinda. Kumbuka Ufunuo 13 ni pambano kuu kati ya mnyama, sanamu na hesabu na namba ya hesabu ya jina lake. Sasa hapo kwenye hesabu ya jina msipaone kwamba pamekaa kimafumbo. Ikiwa umejifunza hata kwa njia ya mtandao hizi lugha za Kigiriki na Kiebrania, kila herufi ina namba. Yaani ukikuta A ina namba yake, ukikuta B ina namba yake, kila herufi inakuwa na namba. Sasa wale watu wa zamani walikuwa wakitumia herufi ili kuwaficha watu wasielewe jina, lakini ukimkuta mtu wa dini hiyo anapoenda kusoma hizo namba kama inavyosomwa 666, anakuwa ameshaelewa namba ya hiyo herufi na ameshaelewa jina. Katika Kiebrania hata ukilitafuta jina langu au ukatafuta lugha ya Kigiriki, hata utafute jina langu, hata Kilatini kina namba. Kwa hiyo ilikuwa kuna kitu kinaitwa graphic illustrations, ni vitu ambavyo vilikuwa vinatumika, walikuwa wakitumia namba na maumbo. Na ndio maana unaweza ukakuta nchi ya Tanzania inafahamika kwa sura ya twiga, lakini ukienda Kenya, nchi ya Kenya haifahamiki kwa sura ya twiga. Wana mnyama fulani wamemweka. Kwa hiyo kila nchi ina alama ya mnyama. Na ndio maana unaposoma kwenye Biblia habari ya mnyama usitegemee utaona nguruwe anatoka kwenye maji siku moja. Hapana, hii ina maana kwamba huyu mnyama tunayemzungumzia hapa anawakilisha nchi, kama vile ambavyo katika dunia nzima ukitaja tu twiga mtu anajua hiyo ni nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wanaposema wanyama wanazungumzia mamlaka. Lakini pamoja na hayo, majina nayo kwa herufi za Kiyunani pamoja na Kiebrania, kila jina lina namba. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa mtu ambaye amejifunza hizi namba, akiangalia tu anajua hili ni jina fulani. Ndio maana hapo hajasema kwamba hii ni namba ya kinabii, amesema ni hesabu ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haiwezi kutusumbua katika kuifahamu. Na kwa sababu hii ndiyo maana sasa unapoingia katika Ufunuo sura ya 13 ni pambano. Na Ufunuo na pambano hili lipo kati ya watu wa Mungu na wale wa mnyama, sanamu yake na namba ya jina lake. Hauwezi ukashindwa ukiwa na Roho Mtakatifu kuelewa. Na unapoenda sasa kutoka kwenye Ufunuo sura ya 13 unakuja kupambana na washindi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Sasa tunahamia sura ya 14 1 mpaka 5. Hawa ambao tunaona hapa ni wale waliomshinda mnyama na sanamu yake. Unaona hao 144 hao washindi hao 144,000 wameshinda kutoka kwenye pambano la Ufunuo sura ya 13. Na wameshinda kwa sababu gani? Ushindi wao ni kwa sababu unapoingia 14:1, 14, Ufunuo sura ya 14:6 na kuendelea sasa, wameshinda kwa sababu ya ujumbe wa malaika wangapi? Na unapoendelea na mambo haya, ukienda katika kitabu cha Ufunuo sura ya 15 fungu la 2 mpaka la 4, ushindi unapatikana kwenye hitimisho la wale ambao walisimama. Kumbuka sifa yao namba 1, hawajajitia unajisi na wanawake. Hapa usichukulie wanazungumzia zinaa ya kimwili, wanazungumzia zinaa ya kiroho. Unajua katika sura ya kiunabii mwanamke amebeba sura ya kanisa. Kwa hiyo hawajajitia unajisi kwenda kuabudu sanamu na vinyago, bali wamemwabudu Mungu aliye Mungu wa milele, kwa sababu vita kubwa ya siku hizi za mwisho itakuwa dhidi ya ibada ya sanamu na ibada kwa Mungu. 144,000 ni washindi waliosikia ujumbe wa malaika watatu.
Ikiwa umeshindwa kuuishi ujumbe wa malaika watatu, hautaweza kuupeleka, ila ukiuishi utaupeleka. Hawa 144,000 wana wimbo ambao wanauimba wao, hakuna mwingine anayeuweza. Hawa 144,000 wakikutana na shetani anakimbia. Hawa ndio watakaosimama kwenye bahari ya kioo. Ikitokea Yesu anakuja leo, je, uko sawa? Hilo ndio swali la kujiuliza. Na hawa 144,000 hawawezi kusimama kama Mungu hajafunua ujumbe. Na ndiyo maana kesho tutakuja kuangalia mara tu baada ya ujumbe wa malaika watatu, kilichofuata ni kutenganishwa kati ya waovu na wema. Kwa maana ujumbe umehubiriwa duniani kote, japo wewe mwenyewe unausimamisha hapa. Nilisema message yako moja ni ya muhimu sana kama itapeleka kitu cha kuokoa mtu. Ujumbe wako mmoja Facebook ni wa muhimu sana kama utapeleka ujumbe wa kuokoa mtu. Ni wangapi unawabariki? Bwana Yesu asifiwe. Kwa bando lako, kwa huduma yako, hasa bando unaweka kwenye simu, baby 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 baby. Watu wazima mpaka leo wanaitwa mababy aise. Sijawakataza kwa sababu ndio lugha zenu za leo. Yeremia 30 anasemaje? Yeremia 30:17 anasemaje? Maana nitakurudishia afya. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambaye hapana mtu Ameuzungumzia mji wa Sayuni, Yerusalemu. Wewe mwaka huu toka na ujumbe wa malaika watatu, uangalie haya mafungu yanavyotenda kazi katika maisha yako. Yeremia 30:16 anasema, basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Leo hii unapoomba, piga magoti, mwambie Yesu, sasa wafanye mawindo wote, kwa maana mimi natoka kwenda kufanya kazi. Tunaenda kuungama na kudai ushindi, na baada ya hapo tutaimba wimbo mmoja, na huo wimbo utakapoisha tutaingia katika maombi, na tutakuwa tumefunga kipindi chetu ikiwa ni saa 11 na dakika 31 kufikia dakika 45 tutakuwa tumetoka. Kuungama na kudai ushindi. Bwana, hebu tuende kwa pamoja. Utusamee Bwana, tusimame na wimbo namba 34. Twende kwa slide hapo. 34, mwimbishaji aliyeko hapa tunaomba atuongoze mara moja.